Hii ni MTV1 Online inayokutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, eneo la Uswahili, Afrika Mashariki. Leo ikiwa ni tarehe 8 Agosti 2025. Jina langu ni Jean Paul Sen Sikiminywa kutoka kusini mwa wilaya ya Lubero. Matangazo yetu yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn MTV News DRC. Taarifa kuu siku ya leo ni Rais wa Kongo DRC afanye mabadiliko katika serikali yake.
Mimi nashukuru kwanza kuona ngizi wanatia gouvernement ya mupya, lakini mimi nawaza kama sione mabadiliko mingi ndani ya hii gouvernement, ni wale wale tu wanabaki.
AFC M23 yatoa tahadhari kwa serikali ya Kinshasa kushambulia ngome zao.
Tuliweza kutoa press release ambayo ilionyesha kwamba tangu siku 16 ya mwezi wa 7 DRC forces walikuwa wana attack position zetu eneo zote mbalimbali.
Ni hayo kwa siku ya leo. Kama ilivyotarajiwa na wakazi na wananchi wote wa DRC, hatimaye kumefanyika mabadiliko katika serikali yake Felix Tshisekedi, mabadiliko inayofanyika wakati ambapo wananchi wengi wa mashariki mwa taifa hili la DRC wanasubiri amani na usalama, vyama vinavyomuunga mkono rais wa sasa vikipongeza hatua hii. Adalbert Kienge ni kutoka chama tawala akiwa kwa sasa mjini Kinshasa.
Mimi nashukuru kwanza kuona ngizi wanatia gouvernement ya mupya, lakini mimi nawaza kama sione mabadiliko mingi ndani ya hii gouvernement, ni wale wale tu wanabaki. Mimi nawaza chef de l'etat atapatia mission yenye iko clair, watumikie sasa raia. Ya kwanza ni kutukomboa ndani ya vita, kuleta amani na kushughulikia wakimbizi wa vita, wa refugee warudi manyumbani kwao. Hiyo ndio ya muhimu. Tumeona, mimi nafurahi kwa kuwa presidenti wangu wa Bireke Julien Paluku anamrudisha. Tumeona Wanzangi wanarudia, Jacques Shabari anarudia. Si mabadiliko haikuwa mingi sana, lakini tunashukuru na tuna matumaini ya kwamba itatumika kushinda hiyo ilipita zamani.
Lakini kuna wananchi wa chini ambao wanalalamika, wanasema kwamba viongozi wengi hawajali maslahi yao, yaani hawakwende kwenye vijiji kusikiliza matatizo ya wananchi wanavyosikia. Hata wewe mwenyewe unasema kwamba mnahitaji usalama na wakimbizi kurudi kwao. Ni matarajio gani mnayo kwa hao wapya, ama mngewapa shauri gani?
Unajua wengi si wapya, wengi ni walikuwa katika hiyo gouvernement yenye inatoka. Lakini sasa unajua malalamiko ni mengi. Mimi nimeisha hapa Kinshasa sasa, nimefaa siku mingi hapa Kinshasa. Mimi naona kama viongozi mingi wanawaza kama Kongo tu ni Kinshasa peke yake. Anawaza kifaa renew hapa Kinshasa amemaliza. Mimi naomba kwa gouvernement ya mpya waende vijijini wakutanane na villageois yote, kama huyu mwenye wanapatia par exemple ministeri ya mlimo kulima. Hiyo ndio ministeri kubwa sana. Ingekuwa watu wanalima hawezi kuingia kwa marebelio, hawezi kuingia magroupe armé, alamushe viwanda kama vile ma domaine de Katale, ZTM na kadhalika. Hiyo ndio mambo tunangoya kwake. Kama walifanya hii parki Bukangalonzo wakati wa Rais Kabila na Matata Ponyo, watie Bukangalonzo mingi, watie kila province kukue shamba ya mlimo. Hii itaweza kusaidia, lakini ikiwa kama watatusikia, kwa sababu unajua watu wengi wakati wanakuwa waminisi wanazana wamekuwa na akili kushinda watu wote. Mimi nawaza hao wameingia pale, wanajua kama wataingia, wanakuwa pale watakubali kutumikia raia. Ya muhimu kwanza watuletee amani.
Watu walizani pengine watu wa M23 ama watu wa upinzani wataingizwa katika serikali, lakini kuamuka wakasema kwamba pengine kuna tatizo ambayo viongozi wa Kinshasa hawaelewe, na wengi wanasema hii serikali hawaone kama itabadilisha chochote. Pengine ungewaambiaje?
Unaona bwana journalist, haiwezekani serikali iweze kukua majorité présidentielle iweze kukua bila opposition. Sasa tukamate mtu kama Fayulu, yeye alikuwa mpinzani, anataka kwenda kuingia ku gouvernement ya majorité, anasema walimuiba kura yake. Sasa anataka kuchangana na hii gouvernement, haone kama ile ni kutraire raia. Wakongomani waanje kufanya siasa ya kutumikia raia, hapana siasa tu ya kuongoza. Gouvernement iko na lazima wapinzani wenye kuwapatia ma contradiction, wenye kuwapatia ma remarque. Hii itaweza kuendelesha nchi. Ni sherti kuwe wapinzani na ni sherti kuwe wenye kuongoza. Lakini hiyo mambo ya watu kukamata mabunduki kufanya marebellion ya kuingia ku pouvoir, ni sikwake d'accord na ile mambo. Inaomba watu wote wafanye upinzani kama vile kidemokrasia inasema.
serikali iache weni kupinga wapinge, nao watumike mzuri kwa mafaa ya raia yote.
Serikali inayochukuliwa shingo upande na vyama vya upinzani. Ezekias Muhaya ni kutoka PPRD ya Rais mustafu Joseph Kabila.
Kwanza kwa upande wetu tunafikiri kama Rais Tshilombo amekuwa mwenye kuzihaki sasa Wakongomani, kwa sababu hawezi kuzungumzia ya kwamba utabadili serikali na unaiacha ile ile tu. Makosa walifanya ni yale yale tu, ulaji rushwa waliufanya ni ule ule tu, hawakujenga barabara yoyote, hawakutengeneza chochote, na uchafu hawakulogota, anawarudisha pale pale. Kwa hivi sisi kwa upande wetu tunafikiri kama aliwadanganya atafanya serikali mpya, lakini alipenda kuonyesha ya kwamba yeye anakuwa na serikali ya kwake na hawezi kuibadili. Hata mnalia namna gani ya kwamba mnateswa na rushwa, hakuna maendeleo yoyote, pesa wanaiba, anafurahi na ile.
Mngelihitaji nini?
Tunafikiri ya kwamba angekuwa mtu mwenye kufikiria, angewapa wakongomani muda wazungumze, sababu si kama vita vimekuwepo na ile serikali bado iko hapo. Serikali ipo na vita vinakuwepo. Alafu pale angesema tuzungumze kwanza, tukae pamoja, tufikirie mizozo ni gani tutatue, alafu ndipo tuweke serikali ambayo inaweza kuwa na uwezekano wa kutatua mizozo. Lakini bado mizozo ipo, na wale wale walikuwa wanawaleta mizozo, anawafanya kuwa serikali, anaendelea kuwa nao. Ni kusema sisi tuendelee kufa hapa kwenye mashariki ya Kongo na wao wakule tu. Unaona ya kwamba ni kutuzihaki.
Kipi kinaweza fanyika? Lakini kwa sababu unapozungumzia ni kwamba wakazi wanasema viongozi hawataki kuwatembelea na kusikia matatizo yao, wote wanabaki Kinshasa.
Mazungumzo mwenyewe bado umesema yale ni mpasho kusema. Ni kusema serikali ya Bwana Tshisekedi imekuwa ni ya watu wale wa sifa sifa tu, kula pesa na kutembea Bulaya, lakini hawajui ya kwamba bado wana wajibu kwenye watu raia hapa vijijini. Na ni kwamba ukitazama vizuri ile wamefanya ni vitu yao ya urafiki tu, urafiki yangu fulani, mke wangu fulani, kopi na fulani, alafu ni ile wanafanya tu, na bado vita vinaendelea, wakongomani wanafariki hapa mashariki. Unaona mambo yamefanyika kwanza Ituri, hapa mashariki yote watu wanateswa, na rais aliwadanganya mapadri na ulimwengu mzima ya kwamba atazungumza. Hata Marekani aliposaini alisema atazungumza, lakini bado hazungumzi. Anaweka serikali ya wale wenye wamezoea kumuibia pesa tu, anakula naye pesa. Ni kusema Kongo ingali inahitaji serikali hii ipigwe marufuku kabisa.
Mtihani mkubwa sasa. Sasa itafanyika kipi kitafanyika? Kwa sababu kuna mazungumzo Doha, serikali nyingine imeundwa Kinshasa ambayo sio serikali ya muungano. Sasa suluhisho ya Kongo itakuwa nini?
Aha. Ni kusema ukitazama vizuri, Rais Tshisekedi anamuonyesha hata hawa waongozi wa Marekani ya kwamba niliyesaini, lakini sifuati mambo niliyosaini. Ameonyesha wale watu ya Doha ya kwamba amesaini nao ile walisema ya principe, ni kusema yenyewe wataanza kutimiliza wafanye mazungumzo, nayo bado amekiuka. Ni kusema anakuwa amezobelea hivyo tu, hakuna siku moja ametekeleza lile aliahidi, na ile imekuwa sura mbaya sana kwa rais mzima mwenye ambaye hawezi kuheshimia hata kitu kimoja ametangaza. Na hivi inaonyesha ya kwamba wale waliochukua silaha hawatamhurumia. Nafikiri anajua ya kwamba kuna watu bado wamechukua Goma, wamechukua Bukavu, Kivu ya kaskazini na Kivu ya kusini. Hata wangali sasa wataendelea, sababu hapendi kuwasikia. Na sisi ambao tunaendelea kupinga kwenye redio na kwenye maandishi, tutaendelea kufanya hivyo, sababu hakuna kitu kizuri kimefanyika mpaka pale.
Wakazi wengi wakiwa na mtazamo tofauti. Tuanze kwanza katika mji wa Butembo ambako twaungana naye Isaac Ndaliko.
Unajua kunakuwa wakati yako inafanya kazi na tuuliza kama tunaona namna gani, ila ndio tulisikia kama watu wote kama kumekuwa remaniement, wana ile Swahili wanasema
Kufanya mabadiliko.
mabadilisha, kufanya mabadiliko. Sasa hapo inasema sasa tunaona namna gani? Kwa sisi kwa sababu yetu, wakati kunakuwa mabadiliko kwanza, wakati wanamabadilisha batu ndio kama wanachangia watu, wanaanza kuangalia performance na efficacity. Huyu ministre alitufanyia nini? Ule ministre wetu ambaye wa mpya atatuletea nini? Unajua, mimi nawaza kama government imetoka ya mpya, wamebadilisha watu parce que waliona kama wengine walifanya kazi, wengine walifaulu na wengine hawakufaulu. Sasa wale wenyewe hawakufaulu wamewatosha. Ile ndio ya kwanza. Na ya pili, unajua hapa nani, jana juzi hapa Mzee Tshisekedi president wetu wa Kongo alifanya consultation, alisimulia na wazee wa Mzito, azalia nani wakina Mzee wetu president wengine walisimulia nao. Sasa wakasema sasa tunaweza tukafanya nini? Ila wakati nimefanya mazungumzo, tunasema wakati nimeuliza wengi, wakati nimetoka hapa Butembo, niko nauliza sasa na nyinyi mnaona namna gani? So watu wanasema watu ambao wamefaulu, tunasema ndio aksanti, waendelee kuchapa kazi, na wale wenye walibaki wabaki. Ila kumekuwa tu nani na inquiétude moya ile hoga, wanasema sasa mbona tunataka ingia mu dialogue wa M23 wanapaswa ingia ndani ya gouvernement. Sasa wakati tulikuwa tunaangalia mambo, uliza wengine wanasema inawezekana kama hiyo mambo imekuwa ni dans le premier temps, mais inawezekana tena wengine remaniement après dialogue na watu wa M23, ninawaza tu wengine remaniement itakuwa hiyo. Ndio mawazo ya watu, mais ninawaza na point de vue yangu kama scientifique, na mimi nawaza hiyo remaniement ilikuwa mbele ya wakati, ingewaza ingepasha chunga matendances zote, parce que nous sommes dans une réconciliation, tujitie basi moya, mafikiri fasi moya, ili tuangalie kama tunaenda wapi, tunatoka wapi na tutaishia wapi, bwana journaliste.
Kutoka Butembo tunavuka hadi Bunia mkoani Ituri ambako tunaye Constant Sambagalwa.
Utajua kwamba kisha kutangaza hiyo government ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo, wakazi wa Ituri hawaoni kabisa mabadiliko, kwani watu walikuwa wanaishi katika hali ya vita, hali ya kukimbia, wameendelea kabisa katika hiyo hali, na wale ambao wamefika hawatafika kabisa kusaidia maisha ya watu, kwani watu walikuwa wanangojea nyingi kulingana na hiyo mandate ya Rais Felix Tshisekedi. Ila government ambayo imefika, watu mingi wameona kwamba haitaweza kabisa kusaidia wale watu ambao wameishi katika makempi, wengine wameishi katika maisha ya ukosefu wa usalama na hali mbovu ya maisha.
Lakini wanatarajia nini? Wanasubiri nini? Matarajio ya wakazi
Kwanza wakati walitangaza hiyo government, waliona ya kwamba wana wa Ituri ama watoto wa Ituri hawapatikani katika ndani ya wamemba ya government hiyo, na hiyo ilileta kabisa watu wamezungumza nyingi, wamezungumza kabisa kabisa wakati mrefu, na watu wanaomba government iweze kutoa wanamemba ambao watatumika kwa uhaki, kwa ajili ya maisha ya wakaazi wa Ituri kwa binafsi.
Ituri. Je, kuna watu ambao wamewakilisha serikali ya mkoa wa Ituri katika serikali mpya ambayo imetangazwa leo?
Hata mtu mmoja tulikuwa na Ituri ilikuwa na Samia Dubango, alikuwa natumika kwenye government, alikuwa vice minister ya defense, lakini wakati wanatangaza hiyo mpya, hata Ituri, hata mtoto wa Ituri moja hapatikani katika government hiyo. Alafu wanajiuliza wale watu ambao hawapatikani, wale ambao wanapatikana ndani ndio wataleta suluhu kwa maisha ya watu wa Ituri ama kwa shida za watu wa Ituri? Ni hiyo swali ambayo watu wamejiuliza. Alafu ni sikitiko kuona hata mtu mmoja, mtoto mmoja ya Ituri hapatikani katika hiyo government.
Wanasema kitu gani kinahitajika?
Wanahitaji kabisa waweze kuangalia kama Ituri na wale wafanyasiasa wa Ituri ambao wanapatikana Kinshasa, ni nani ambaye anapasha vile patikana katika government. Na kitu ya muhimu ni kuona wale ambao wamechaguliwa kama ama wametangazwa kama wanamemba wa government waweze kutumika ili wakimbizi warudi katika vijiji vyao, ili uchumi iweze vile kusaidia watu wa Ituri waweze vile kuishi kama watu wengine.
Sam, ukiangalia maeneo Ituri, Isiro kwenda kule karibu na mpaka wa Sudani, mara nyingi huwa kunatoka mawaziri, lakini leo ni kama hakuna mabadiliko makubwa. Ukiwauliza wabunge, ukiwauliza wakazi, ukiwauliza wamama, wanasemaje?
Wanasema hiyo yote ni makosa ya serikali. Ni makosa ya serikali. Watu wameendelea, tukiangalia huko Isiro, iko majimbo za Ituri ambapo zimekumbwa na wale wanasfa ama waasi ambao wametokea huko kwenye Masudani ya Kusini, na Naomba government kamate hatua kabisa ya kuweza kusaidia watu, kwani tuna government ni zamani, wakati ya miaka 2002 ndio hiyo hali ya kukosa government ilikuwa inaonekana katika mahali mbalimbali. Alafu kwa sasa tuna government, tuna serikali, inaomba wanakamata hatua ili watu vile waishi maisha inayofaa.
Tukitoka Bunia tunarudi wilayani Lubero ambako tunaungana naye Mumbere Siavuli Sembo.
Kuhusu hiyo serikali ya mpya ya Kongo ambayo imetangaziwa usiku wa kuamkia leo, mimi nafikiria ya kwamba kuna mambo ambayo serikali yetu ya Kongo yako yanafanya ambayo haieleweki kwa masikio ya sisi kama raia na wananchi wa Kongo. Hii muda ni muda ambao ulikuwa muda wa kutumika ili raia ambayo inateswa siku nyingi kwa vita iweze ikipata amani, sababu tulikuwa tukingojea hiyo ambayo waliita Accord de Principe iliyosainiwa Qatar Doha kwa siku ambazo zilizopita, kufatana na mipango ambayo ilikamatiwa kwa yengine accord ambayo ilisainiwa Umarekani mwezi jana. Sasa mimi kwa ngambo yangu nakuwa kama na uchungu sana, sababu naona raia inaendelea ikiteseka. Raia ya Kongo ilikuwa inatarajia kusikia mazungumzo ya Doha imefanyika na imeleta suluhisho fulani kwa uhuru wa East ya Kongo, yaani Kivu ya kaskazini na ya kusini, ili wa raia waweze wakijua wamegombolewa ama wamekuwa na msimamo gani. Lakini hiyo yamefika hivyo, alafu tunaomba government yetu ya Kongo ya Kinshasa iweze ikitusaidia na hiyo serikali ya mpya, kila mtu kwa jina lake aweze akifanya kazi ambayo anahusika kufanya ili tuweze tukiona maendeleo ya nchi yetu. Ya msingi sana ni usalama wa raia na kukomesha hivyo vita ambavyo vinatukumba miaka na miaka kadhalika. Kwa lengo langu lingine ni kuambia hiyo serikali ya mpya ambayo imetangaziwa jana usiku, kama kila mtu kwa ngambo yake, muhusika ama asiyekuwa muhusika wa hiyo swali, tuweze tukiwaungane pamoja ili waweze wakijua kama tunapata suluhisho kuhusu usalama kati ya nchi yetu ya Kongo, sababu bila usalama hawawezi wakatumika vizuri.
Hata hivyo, nimezungumza naye Chabola Bindu kutoka UDPS akiwa mjini Kinshasa kwa sasa.
Ni mabadiliko namuna rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alisema katafanya gouvernement d'ouverture juu ya kupermettre batu ya société civile na opposition baingia ndani. Donc njo kitu ya mupya yenye naingia ndani ya gouvernement na kutosha bingine na kubadilisha, kurenforcer action du gouvernement.
Ndiyo, lakini wengi wanasema kwamba hakuna mabadiliko, ni watu wale wale ambao wanashutumiwa kwamba hawaendeshe kazi vizuri ndio wanabaki. Wananchi wanasema hivyo, tumewauliza kwenye simu.
Kwanza bon, tuna respecte opinion ya kila mtu, na kweli mwenye kuna contrôler action ya gouvernement ni mwenye kuna apprécier kutumika mzuri ya ba ministre ni chef de l'État na premier ministre, be en dehors ya population benye bi kunaona maneno yenye bi kunatengeneza bi kunafanya sur le terrain. Tukuna respecte opinion ya kila mtu, mais kuku ba ministre benye balitumika kazi ni benye bakutumika mzuri. Donc mais tunayua Ke chef iko natafuta kuaméliorer action ya gouvernement juu ya kurépondre kwa attente ya population. Population kuna ma besoin za mingi enye iko natafuta ma solution. Alors ile solution inaomba redynamiser équipe juu ya kupata ma solution kwa ma problème ya raia yetu.
Matarajio gani wakazi wawe nayo kuhusu hii timu mpya na hatua gani pengine rais atachukua? Kwa sababu wengi wanasema mawaziri hawaende kwenye vijiji, yani wanabaki katika mji wa Kinshasa, na hii ndio imekuwa tatizo inayoacha serikali haibadilike, yani viongozi wanabaki katika ofisi Kinshasa.
Huku benye biko na sade biko na dépendre na ba ministère. Huku ba ministre benye biko na tumika paka banaenda paka kuma terrain, sur le terrain. Tuliona il n'y a pas longtemps ule ministre wa développement rural mwenye alikuwa pale, alikuwa anaenda kuma territoire presque mingi, ndani ya mashamba, ndani ya manjia mbaya, ndani ya maji, alikuwa anapita fazi mingi. Bon, mais ça dépend ya chaque ministre, mais enye tunayua ke unayua avec problème ya vita yenye kuku est ya Congo, njo solution ya kwanja bakongomani bote biko na chunga amani irudie na Kongo ikuwa mzima, batoto wa Kongo batembea ndani ya Kongo mzima, benda twenda Goma, twenda Bukavu, twenda Rutshuru, twenda Masisi na fazi zingine. Njo problème ya kwanja yenye ba population iko na chunga hii gouvernement juu ya kuleta amani kwetu. Kitu ya pili ni sur le plan économique, juu ya économie ya Congo na ile contrat iko na tengenezea entre États-Unis na RDC juu bame ile ma l'économie congolaise iprofite na ile contrat juu ya kurelever économie yetu ikuwa sa ya Qatar namuna contrat entre le Qatar et les États-Unis. Ya tatu ni kuangalia maneno ya mainfrastructure pour relier le Congo, ça veut dire les infrastructures routières, ma infrastructure manjia yetu ya mapori, manjia ya kutenga kufanya ke ma province i communiquer facilement, et puis non seulement sur les aéroports et na ma chemin de fer. Et en plus d'amélioration ya condition sociale ya population. Voilà les grands défis enye ba gouvernement Suminwa iko nayo.
Wakazi wakishutumu serikali kutosikiliza kero za raia na kubaki katika ofisi zao mjini Kinshasa, na hii ikiwa chanzo cha taifa kushindwa kujikwamua na kuendelea. Mapigano bado yakiendelea kushuhudiwa Kivu Kusini kati ya M23 AFC na wapiganaji Wazalendo. M23 kwa upande wao wakisema hatua ya serikali mpya haiwahusu na hawawezi shiriki serikali hiyo. Mjini Goma, waasi wa M23 AFC wametoa tahadhari kubwa kwa serikali kuhusu mashambulizi dhidi ya maeneo zao. Bertrand Bisimwa ni rais wa M23. Haya
Tumetoa tahadhari kwa government ya Kinshasa, ni kweli, maana kuna vitendo fulani fulani ambavyo vimefanyika na hivyo vitendo havikuanza leo. Nadhani hapo awali tuliweza kutoa press release ambayo ilionyesha kwamba tangu siku 16 ya mwezi wa 7 DRC forces walikuwa wana attack position zetu eneo zote mbalimbali, na tulipana kila area ambao waliweza kuweka kufanya hizi attack za kwao, na tulidhani kwamba hivi tunaisema kwa press release labda mambo haya yatasimama, lakini tunaona kila siku wanaweka nguvu zaidi, kila siku na maeneo ambayo zilikuwa hazijawahi kukuwa attacked na wao wanaenda kufungua moto. Ni eneo kama hizi tatu hizi mbalimbali ambao tunasema hapa, ambao wanakuwa wana attack tangu siku 3 sasa. Tulisema eneo siku ya pili mwezi wa siku ya pili siku 5 mwezi wa 8 wali attack, tusema FARDC na wazalendo na wa FDLR wali attack, walikuwa appuyé ama walikuwa supported by hii Burundi ama jeshi ya Burundi, waka attack eneo za Lulenge na FDLR ambao walikuwa wakitoka Kilembwe, nao waka attack eneo za Irumba ngambo za Fizi. Siku ya tatu Ama tarehe 6 mwezi wa 8 waliattack pia eneo za Bilalo Mbili na Mikenge. Siku ya leo waliattack eneo za Kipupu, Nyabibuye na walikuwa pia wanasaidiwa na FDLR. Sasa hizi attack zote ambao wanafanya, wanaua raia. Ni raia ndio inakufa. Na hizi eneo zote wengi ambao wanakuwa huko ni wandugu zetu wa Nyamulenge ndio wanakuwa huko. Sasa wanaua watu, wana target watu, wanaua watu, wanaharibu nyumba za watu, wanaharibu kampuni, wanaharibu kila kitu. Na hii hatuwezi tukaendelea kuikubali. Maana mwa hii kuattack hizi eneo wako na target zao. Target zao zinakuwa tatu. Inakuwa Walungu, inakuwa Kalehe na inakuwa Walikale. Maana wako wanatafutisha njia ili waweze kutoka huko wapasue waingie ndani ya hizo eneo tatu ili waweze wakatu block. Ndio process ambao wanakuwa ndani. Alafu sisi tunasema hatuwezi tukubali hii mambo yaendelee. Ndio maana tunaita watu wa Qatar ambao wanatusaidia pamoja na Waamerika ambao wanatusaidia pia kusikilizana, kusema sisi hatutangoja haya mambo yaendelee, na yakaendelea tutakamata mipango ambayo itaweza kusaidia kuprotect raia yetu, maana tuko na haki ya kuweza kuprotect raia ndani ya eneo zetu. Na hiyo protection ambayo tutafanya, tutakamata hatua ya kuweza kumaliza na kunyamazisha kabisa kwa hali ya msimamo mkuu hiyo menace ambayo inatoka kwao, na hatutaki watushitumu sisi kama.
Ajiri wakati ambapo serikali na waasi wa M23 AFC wako katika mchakato wa kutafuta amani huko Doha, Qatar, mchakato ambao hauna tumaini kubwa kwa wananchi, kwani M23 yasema haiwezi ondoka eneo wanazodhibiti kwa sasa. Mazungumzo yaliyotarajiwa kuanza leo ikiwa imeshindikana kutokana na pande zote kushindwa kutimiza walioafikiana. Ni hayo kwa siku ya leo na karibu tena. Nalitwa Sikiminywa Jean Paul Sen kusoma taarifa hii ya habari kwa niaba ya wenzangu wote waliojumuika na watakia weekend njema inshallah.